Akatamani asionekane na watu, akatamani apumzike, lakini ilishindikana. Kuna watu ambao walikuwa wanamtafuta Yesu yuko wapi? Na huyu mama alikuwa ni mataifa, alikuwa ni Msirofoinike, Mgiriki. Amesikia habari za Yesu, ameshasikia Yesu anavyofanya, amesikia Yesu anaponya, amesikia Yesu anaokoa, akasema haiwezekani, lazima nimtafute huyu Yesu. Kwa hiyo Yesu wakati anafikiri kwamba amesitirika apumzike, huyu mama akawasili, akamlilia Yesu amponye binti yake ambaye alikuwa anapagawa na mapepo. Yesu anamwambia, chakula cha watoto siwezi kuwapa mbwa. Lakini yule mama akanyenyekea sawa sawa na somo tulivyosoma, akawa mnyenyekevu, akamwambia ndiyo, umesema sahihi kabisa, lakini si hata mbwa waga anakulaga makombo yakidondoka, hata makombo yale mnaenda kutupa, si mbwa anakula? Yani anamwambia Yesu, yani pamoja na hiyo ulichosema, bado ninaona kuna mpenyo wa mimi kupokea uponyaji. Yesu akamwambia sawa sawa na neno lako, binti yako amepona. Akarudi akakuta binti yake iko mzima. Haleluya! Unyenyekevu katika kumtumikia Mungu, unyenyekevu katika kumtegemea Mungu katika mahitaji mbalimbali. Huyu mama alikuwa mhitaji, akajifunza kwamba katika uhitaji wangu lazima niwe mnyenyekevu ili Yesu anisaidie. Kwa hiyo katika uhitaji wako, katika mapito yako, hakikisha unamwambia Yesu ashughulike na shida yako. Na chochote atakachokuambia Yesu, mwambie Yesu, niko tayari. Kuna mtu anasema, sasa tunaingia kwenye somo la mavuno, mtu anasema nimebarikiwa kidogo. Hicho kidogo unachokiona kidogo ndicho kitakupa uhai. Huyu mama anasema hata kama ni makombo, nipe tu hayo makombo, hayo hayo yatamponya binti yangu, hicho kidogo. Kwa hiyo Yesu anaweza kama amekufanyia kidogo, wewe ukafikiri ni kidogo. Kwa Yesu hakuna kidogo. Ukiwa mnyenyekevu, hicho kidogo kitakutoa. Huyu mama anasema mimi hayo makombo Yesu nipe tu hayo makombo, huyu mwanangu atapona. Na akapona. Haleluya. Usije ukadharau kitu ambacho Mungu amekubariki nacho. Kuwa mnyenyekevu tu. Hata kama uliomba hajakupa sasa na ulivyoomba, lakini si una uhai. Mshukuru Mungu. Sio lazima kile ulichokiomba, lakini una uhai, unatembea, unapumua, una afya njema, watoto ni wazima, mke, ndoa yako iko salama nini. Yaani kuna mambo mengi unaweza ukaiangalia, sio lazima ulichokiomba, lakini hiyo pumzi tu, mwambie Mungu, hata hii pumzi nakushukuru, umenijibu. Haleluya. Mungu atusaidie kuwa wanyenyekevu, na hata tunapoenda kwenye mchakato wetu, tunapoendelea na mavuno yetu, Mungu atusaidie kuendelea kuwa wanyenyekevu. Hebu fungua nami kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 26. Nitasoma pale maneno ambayo tunayafahamu, lakini tuyasome tena na tena. Kumbukumbu la Torati 26 1 hadi 11, sura ya 26 aya ya kwanza hadi ya 11. Kumbukumbu la Torati, tunaona habari za kumtolea Mungu mahali pale. Neno la Mungu linasema, na watangulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbukumbu 26 1 hadi 11. Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, toa malimbuko ya ardhi utakayo yavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana Akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utiisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimekuletea malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Amen. Haleluya. Tumesoma hii habari, ni habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri. Sasa neno linakuja linasema nao kwamba utakapoingia utwae sadaka, utwae malimbuko, uende nayo na hicho kikapu madhabahuni, umshukuru Mungu jinsi ambavyo kakutoa kwenye ule utumwa, kakutoa kwenye yale mateso, kakutoa kwenye ile adha, kakutoa kwenye ile dhiki, umshukuru tena ukafurahi. Sasa unajua tukizungumza habari za sadaka tunazizungumza sana kwenye kanisa letu na watu saa nyingine wanauliza uliza, lakini ni kwa nini tunazungumza? Kwa sababu Mungu yeye anatamani kuona tunakuwa na moyo wa shukrani. Yaani unapotoa sadaka ni moyo wa shukrani. Yaani tayari Mungu kuna kitu amekufanyia, amekutoa mahali. Ulikuwa umebanwa mahali. Sasa unaona Israeli walikuwa wamebanwa mahali. Anawaambia mkishatoka mkaingia ile nchi, mkishaanza kupata yale mema, kumbuka kwa kwenda madhabahuni na sadaka. Sio kwamba Mungu ana shida nayo, Mungu anataka aone moyo wa shukrani. Ukikumbuka jinsi ulivyoteseka na sasa uko salama, unaenda na hiyo sadaka tena ufurahi, kwa sababu Mungu alikutoa utumwani, ufurahie. Sasa unajua unaweza ukaja na sadaka lakini usifurahi. Sasa hapo utakuwa umefanya kosa. Yaani hakikisha sadaka yako unapokuja nayo unafurahi. Usije kinyonge, usije mdhaifu. Ukijiona ni mnyonge, hebu subiri kwanza, tafakari moyoni mwako kwanza. Usikubali kuja madhabahuni ukiwa huna furaha. Hakikisha ndani yako kuna furaha, ndio usogee mezani pa Bwana, kwa sababu aliyokutendea ni mengi. Unakumbuka ulikotoka. Hawa walikumbuka walivyolindwa, walivyoongozwa njiani, Mungu alivyowapigania mpaka wanaingia Kanaani, nchi iliyojaa asali na maziwa. Lazima wafike mahali unapokumbuka, unakuja na sadaka, unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe umenitendea mema. Kwa hiyo tunapotafakari habari ya kumtolea Mungu sadaka ya mavuno, naomba utakumbuka baadhi ya mambo ambayo nimeyaweka hapa. La kwanza ni kwamba lengo hasa la mavuno ni usimsahau Mungu aliyekupa mavuno kupitia kazi, biashara, shamba, taaluma yako na mambo mengine ambayo Mungu amepitisha kwenye mkono wako. Unaenda kumshukuru Mungu kwamba amekuvusha, amekupa nguvu, hekima, maarifa, utaalamu, mashamba, kipawa amekupa. Kwa hiyo lengo hasa la sadaka pia, unapokuja unamtolea Mungu mavuno, unamwambia Mungu ninakukumbuka. Umkumbuke Mungu. Haleluya. Mkumbuke hata kwa nafasi aliyokupa ya uongozi mahali. Mkumbuke hata amekupa uwezo wa kufanya kazi. Kwa sababu kuna mwingine hawezi kufanya kazi, yani amepooza, hawezi. Kuna mahali nilikuwa naongea na watu nikamwambia, jamani, haya maisha ni maisha ambayo tunatakiwa tumshukuru Mungu sana. Kwa sababu niko Muhimbili mimi kule. Sasa nimekutana na daktari mmoja katika kufanya huduma yake, ameenda kwenye huduma na wenzake, wakati wanarudi wakapata ajali. Walipopata ajali akajikuta yuko hospitalini. Sasa anazinduka ndo anaweza kuuliza sasa, kwani nini hapa? Na wao wanamuuliza, huko hospitalini unakumbuka nini? Anasema mimi nakumbuka tulipata ajali. Nini kilitokea? Kuna baiskeli ilipita mbele, alafu baada ya ile baiskeli kupita mbele yetu sijui kilichoendelea. Kwa hiyo kumbe ile baiskeli ilipopita dereva akajaribu kukwepa, akaanguka, wakaingia kwenye mtaro. Sasa yuko hospitali. Tumepita wakati tuna huduma ya kuombea wagonjwa ya Healthcare Christian Fellowship, tunapita. Kwa hiyo baada ya kupita tunamkuta sasa Amebaki kichwa tu, amepata spinal cord injury. Sasa spinal cord injury waga ni jeraha ambalo huwezi kupona haraka na linaweza lisipone. Yaani linaweza likawa ndio permanent damage, kwa sababu spinal cord hapa maeneo kwenye shingo yani ndio linapeleka mawasiliano yote kwenye mwili. Kwa hiyo sasa mawasiliano yote yamebaki kichwani tu. Kwa hiyo kichwa ndio kinaongea, ndio kinakula, ndio sehemu nyingine hazifanyi kitu. Yaani huo mkono ukiwekwa hapo ni hapo hapo, hausogei. Mguu ukiweka hapo ni hapo hapo, hausogei. Lakini anaongea vizuri, anakula, lakini mawasiliano yameshakata huku chini yote. Sasa nikamwangalia, namwangalia, lakini alivyo na imani sasa. Sio dhehebu letu, lakini alivyo na imani nilishangaa sana. Ana furaha, ana tabasamu. Mimi nikafikiri ningemkuta anasikitika, yani kwamba Mungu amemsahau, Mungu amemwacha pale. Yeye anachangamka na anaimba nyimbo, ukienda kumwombea yeye anaimba wimbo, tuimbe wimbo. Anaanza kuimba wimbo. Sasa nikaa namwangalia nikasema, jamani, haya maisha tunapaswa kuwa makini sana kumshukuru Mungu. Jambo la msingi sana. Mungu amekupa uhai, mshukuru Mungu kwa sababu hakupanga kupata ajali. Na si Dar es Salaam jamani, si tunaona tunavyokimbizana na magari, tunazunguka huku na huku, huku na huku, yaani shughuli za kila aina. Wewe unajua ni lini utakutana na janga? Hujui. Unaona unaenda unarudi, unaenda unarudi. Hujui kwamba kuna neema hapo. Msongamano wote huu, unaenda unarudi. Lazima kujenga kitu moyoni cha kumshukuru Mungu kwa sadaka. Kwa hiyo tunaposema mavuno, hebu mshukuru Mungu kwa hicho ambacho umekivuna, na yeye atakutendea mambo makuu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Pointi nyingine, kwa sababu yeye ni chanzo cha mavuno. Hapa katika neno anasema mazao uliyonipa, sio mazao niliyotafuta, mazao uliyonipa. Unajua tunapanda mahindi, unapanda sijui mboga, unapanda chochote unachokipanda, unapanda migomba, sawa, lakini hujui unakuwa uelewi kinachoendelea unapopanda. Lakini anayekuza ni Mungu. We baadaye unasema unaenda unavuna ndizi, unavuna muhindi, unavuna sijui mboga, lakini hujui zilivyootaota. Lazima umshukuru Mungu ambaye ni chanzo cha hicho kitu kuota, kwa sababu kikitokea kiangazi tu hapo huvuni chochote na huwezi kufanya kitu. Unaweza ukafanya umwagiliaji, lakini kiangazi kikichachamaa, hata umwagiliaji wako hausaidii, kwa sababu hii hali ya hewa ikishakuwa na moto, umemwagilia chini, lakini hewa ina joto, humidity iko juu, inakausha. Njaa, achana na njaa, lakini unaona Mungu ameweza kukupa, umevuna. Sasa inawezekana hujavuna kwenye shamba, lakini umefanya kazi, umepokea mshahara, umevuna. Kwa hiyo lazima ujenge tabia kwamba Mungu ni chanzo cha hii fedha. Kwa hiyo kama ni chanzo cha hii fedha, naenda kumshukuru. Haleluya. Jambo jingine, unamtolea Mungu kwa sababu ni heshima. Unamheshimu Mungu. Mithali 3:9. Mithali 3:9. Ni heshima mbele za Mungu unapokuja na sadaka yako ya mavuno, kwamba Mungu, ninaheshimu ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Naheshimu ulichonifanyia, naheshimu hiyo neema uliyoweka kwenye haya mazao, kwenye hii mifugo. Hiyo neema iliyoonekana, hawajafa kideri, hawa ng'ombe hawajafa sijui na ndorobo sijui na nini. Hiyo heshima, Mungu nakuja na kuheshimu kwa sababu umenitetea. Mithali 3:9 anasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Umheshimu. Tunaenda mbele za Mungu na sadaka ya mavuno kwa sababu tunamheshimu. Pale kwenye Malaki 1:6-8 anauliza heshima yangu iko wapi? Kwa hiyo kumbe Mungu heshima yake iko kwenye kumkumbuka. Heshima yangu iko wapi? Mungu anadai hiyo heshima. Kwa hiyo tunaenda na sadaka ya mavuno kwa kumheshimu Mungu. Hatuheshimu watu, tunamheshimu Mungu ambaye yeye ndiye katupa hayo mavuno, huo mshahara, hiyo bonasi ndiye kakupa. Unaonyesha heshima. Mungu akiuliza heshima yangu iko wapi, naambia heshima yako hii hapa. Na pale kwenye Malaki aliuliza kabisa, akasema hicho kitu ukikiangalia kweli hivi, ukimpa labda tuseme mkuu wa wilaya au ukimpa mbunge, kweli atakipokea hicho kitu?
Kitaonekana kina thamani mbele zake. Sasa Mungu anataka aone hiyo thamani, ndio maana anauliza heshima yangu iko wapi? Kwa hiyo kijana, mavuno unakuja kuonyesha heshima mbele za Mungu aliyekupa, aliyevikuza. Haleluya. Jambo jingine ambalo tunamtolea Mungu ni alama ya shukrani. Unamshukuru Mungu. Kwa hiyo waga wanaimba, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote. Ningekuwa na muda ningeambia muimbe kidogo, sasa sikuandaa. Lakini unajiuliza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Zaburi 116:12. Nimrudishie nini Mungu? Kwa hiyo unapokuja sio kwamba unatoa ili Mungu akupe, unatoa kumshukuru kwa sababu amekupatia. Kwa hiyo anasema Mungu nashukuru, nimelima mahindi, nimepata gunia zangu hizi hapo. Mungu nakushukuru kwa hili umenitendea. Nilikuwa na ng'ombe mmoja, wamekuwa wawili watatu, nakushukuru. Nimeweka kuku zangu wamekuwa, nakushukuru. Nimeenda ofisini, nimefanya kazi, nimepandisha cheo, nimepata mshahara, nakushukuru. Alama ya shukrani mbele za Mungu. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya sadaka ya mavuno ndani yako iwe na shukrani mbele zake. Jambo jingine, unaleta sadaka mbele za Mungu ili umwabudu Mungu peke yake. Yaani hiyo mali isije kageuke kawa Mungu wako. Yaani isije kafika mahali ukaanza kuabudu mali. Ukumbuke kabisa kwamba Mungu ndiye kanipa mali. Kwa hiyo lazima nimwabudu Mungu aliyenipa mali, sio nijifike mahali niiabudu hii mali. Kwa hiyo ukija na sadaka unatengeneza mazingira ya kumwambia Mungu, wewe ndiwe Alfa na Omega, sitegemei hizi mali na kutegemea wewe. Ukifika mahali pa kutegemea mali ni hasara. Mzee mmoja alikuja Muhimbili tukamwombea. Alikuwa ni bilionea, ni bilionea kweli kweli. Kwa sababu wakati ule viwanda vinauzwa na makampuni ya wakati serikali ilikuwa inauzauza vitu, yeye alikuwa anaenda ananunua na cash. Yaani haendi benki kukopa, yeye ananunua na cash. Sasa akaugua. Alipougua, tumaini lake lote liko kwenye hela. Akasema mke wake ndo anamloga. Kwa hiyo yeye na mke wake wakakosana. Mke wangu ananiloga, anataka hizi hela, anataka nife achukue hizi hela. Yaani unaona, yani najaribu kukupa picha kwamba mali inavyoweza kageuka ikakuharibu. Kwa hiyo yeye anawaza huu ugonjwa ni mke wangu ananiloga, anataka achukue hela. Kwa hiyo akagombana na mke wake, akafika mahali akagombana na watoto, akabaki mtoto mmoja tu ndio anamwamini, hataki kusikia mtoto mwingine. Na yule mtoto mmoja uzuri tulikuwa tunafanya naye huduma, akaniambia baba yangu amelazwa, naomba kamuombee. Basi nikafika pale. Sasa sikuanza kumwombea, nikamwelezea mimi ni mfanyakazi. Yule mzee alitabasamu. Kama mimi nafanya kazi hapa Muhimbili. Akatabasamu kweli. Unajua kumbe tabasamu lake anategemea matibabu, sio nilichopeleka. Haya, nikaa naongea naye. Nilipofikia hatua ya kumwambia nimekuja pia mimi ni mtumishi wa Mungu nikuombee, akabadilika hapo hapo. Kabadilika kabisa. Nikafikiri kwamba hajanielewa vizuri, najaribu kumuelewesha, akazidi kubadilika. Sasa ngoja kwanza nimwache mzee, inawezekana leo hajakaa vizuri. Nikaondoka, nikaja mara ya nyingine, siku nyingine nikaongea naye taratibu tu. Sasa siku nyingine, kwani hata tabasamu la kwanza nililipata tena, alipo kachachamaa, sitaki kuona hapa. Mzee. Sasa mtoto wake amekazana, anambia naomba muombee baba, hali yake sio nzuri. Na kweli hali yake ilikuwa sio nzuri, kwa sababu amewekewa mipira, yani amewekewa mipira, amefungwa mikono, lakini bado anachachamaa, toka hapa. Sasa nikasema mzee mbona anamlazimisha? Nikasema ngoja nikaondoka. Nikaenda kumwambia mtoto, akamwambia bwana mzee aishe, hali yake sio. Akasema hamna, kuna siku anabadilikaga anakuwaga mzuri. Kuna siku anakuwaga vizuri tu, we nenda tu kaongee naye. Yaani hataki mtu mwingine ni. Akamwambia sawa. Nikaenda mara tatu nikaona this is too much. Unajua yule mzee aliniambiaje? Nitakupasua sasa hivi. Nitakupasua na chupa ya chai, unafuata fuata nini hapa? Nikasema sasa amenishinda, ngoja niondoke kabisa. Nikaacha. Amefungwa, ana mpira wa chakula puani. Lakini anasema nitakupasua na chupa ya chai, toka hapa. Namueleza tu habari, naambia lakini Mungu tukiomba Mungu hataki kusikia. Sasa unajua hiyo ni nini? Alifikia hatua ya kuifanya ile mali ni Mungu. Ndio shida. Yaani ukifika mahali mali ikawa ni Mungu kwako, Ni hatari kuliko unavyofikiri. Alafu bahati mbaya yule mzee kweli hakusurvive sana, alifariki. Haikuchukua wiki, alifariki. Wakaenda kumzika. Lakini ninachotamani kusema kwamba unapeleka, unakuja na sadaka ya mavuno hapa, ile sadaka isifanyike Mungu kwako, yaani isije kakuendesha. Hiyo fedha uliyopata, hiyo mali uliyopata isije kakuendesha ukafanya kitu ambacho ni cha ajabu na dunia inashangaa. Mimi nilikuwa namshangaa, lakini kwa upande mwingine nilimuelewa kwamba huyu jamaa aishaweka hii mali mbele, hakuna namna anapona huyu, kwa sababu ameshaamini kwamba pasipo madaktari hawezi pona. Aishaamini kwamba yani mambo ya Mungu yeye kwake, hiyo second hand, hiyo hainihusu hiyo. Lakini tunaleta sadaka ya mavuno kumuonyesha Mungu kwamba yeye ndiye namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya mavuno tunaweza tukaja nayo kwa sababu nini? Mungu amenibariki niwe baraka. Yaani Mungu anakubariki uwe baraka. Sio amekubariki alafu ufanyike laana. Anakubariki ili uwe baraka. Kwa hiyo unakuja na sadaka ya mavuno, maana yake unataka ufanyike baraka. Sasa sisi tuna malengo, tunataka tujenge kanisa kubwa pale. Hiyo ni sehemu moja hapo wewe unafanyika kuwa baraka. Kwa hiyo tunasema tunaweka malengo, jamani, tunatamani. Hatukupangii kwamba utoe nini, kwa sababu sadaka mavuno kwanza haina kiwango, lakini tunatamani tuwe na picha nzuri kwamba hivi tukienda hivi lile jengo tunaweza tukalifikisha mahali fulani. Yaani unafanyika baraka. Baraka kwa jamii inayozunguka hapa, panakuwa na jengo la kumheshimu Mungu, unafanyika baraka. Sasa hiyo sadaka yani ni sehemu ya baraka, kwamba umebarikiwa na wewe utoe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka yule kijana aliyeenda kwa Yesu, amefanya vitu vizuri sana mpaka Yesu akampenda. Ile Luka 12:16. Luka 12:16 ukienda kupasoma utaona kabisa yule kijana kajiona yuko salama. Kaambia hivi, nimeshika amri. Nifanye nini niurithi uzima? Asema hizi nimeshashika amri. Nishafanya na hiki, nishafanya na hiki, nifanye nini tena? Yesu akampenda, akamwangalia. Akaona huyo jamaa mbona kaeka tu mali mbele, hajamweka Mungu mbele. Akambadilikia, akamwambia sasa kauze kila kitu, wagaie maskini, njoo unifuate. Ile kawa ni shughuli nyingine kabisa. Akahuzunika, akasema, yani kwa Yesu ndio hivi. Kageuka zake. Yaani na shauku yake yote ikaishia hapo hapo. Hakutaka hata kusikia msaada wowote kwamba Yesu anaweza kumsaidia kitu anachomwambia. Yaani hakuona kwamba Yesu ndiye kampa zile mali. Akaondoka zake. Yesu akaja nyuma yake, alipoondoka akasema, ilivyo ngumu tajiri kuingia kwenye ufalme, afadhali hata ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa nini anasema vile? Kwa sababu anajua moyo wako ukishaambatana na mali ni hasara. Ukishashindwa kumbariki mwingine ni hasara. Kwa sababu yeye anawaambiaje? Wagaie maskini hawezi. Kwa hiyo tayari wewe umeshajiwekea kifungo. Mungu yeye alitoa, alimtoa Yesu kwa ajili yetu. Wewe anakuambia tu, hebu toa kwa ajili ya huyu mhitaji, hebu toa kwa ajili ya ujenzi, hebu toa hicho ulichobarikiwa. Alafu wewe unaanza kuwa na ugumu, kuona ugumu. Ni hatari sana. Mungu atusaidie tuwe baraka. Kwa hiyo ukiwa na sadaka yako ya mavuno umeiandaa, unafanyika baraka kwa kazi ya Mungu. Unajua Mungu hachukui hela. Mimi zamani nilikuwa nafikiri hela ikija hapa inapaa hewani hivi, alafu inafika kwa Mungu. Sasa nikaja nikasikia sadaka inaingia hapa, alafu inagawanywa, si mchungaji kapewa mshahara. Sadaka. Kwa hiyo mchungaji anapewa tena mshahara tena kwenye sadaka tena. Mimi najua inaenda moja kwa moja. Eti imeenda kujenga, inaenda kujenga tena. Sijui imeenda kununua magari. Kwa hiyo sadaka yangu haijaenda mbinguni. Mimi akili yangu inanituma kwamba hii sadaka inatakiwa iende mbinguni. Kumbe kwenda mbinguni kwenyewe ndio huko. Haleluya. Kufanyika baraka ndio kwenda mbinguni kwenyewe hiyo sadaka, kuwakumbuka maskini ndio kwenda mbinguni kwenyewe huko. Sio mahali pengine. Haleluya. Kazi za kanisani ndio imeenda mbinguni hivyo, ndio imeshamfikia Mungu. Tena Mungu ni wa ajabu, yeye anaangalia moyo. Ndio pointi ninayotaka kuisema sasa hivi. Hii pointi nyingine, kwa nini tunamtolea Mungu mavuno? Kwa sababu Mungu hutazama moyo wa mtoaji. Haangalii hata thamani ya hiyo hela. Yule mama alitoa senti 2 na wengine akaweka mahela mengi kwenye kikapu. Yesu akaangalia akasema, humu kumewekwa hela humu, kuna mabilioni, lakini hizi senti 2 ndio hela nayoiona hapa. Kwa nini?
Anaangalia moyo, haangalii kwanza imetokea kiasi gani. Ule moyo uliopona, uliopondeka, ukamwona Mungu wa thamani, ukamheshimu Mungu, huo Mungu ndo anauangalia huo moyo kabla hiyo hela. Kwa hiyo usije ukafikiria zile hela sijui zimefanyaje. We kabla hujawaza sijui wanatumiaje. We waza na moyo wako kwanza upone. Haleluya. Kwamba wametumia tumiaje, wameziendesha endeshaje, sijui zimeenda wapi. Sawa, katika mambo ya accounting tunafanya, wahasibu wanafanya hiyo kitu accounting. Haleluya. Tuna accountant hapa, lakini mambo ya audit ni ya baadaye. Mungu anaangalia moyo kwanza, huo moyo. Kwa hiyo tuonyeshe moyo. Mungu anatamani aone huo moyo unapotoa. Haleluya. Toa kwa moyo. Alafu sasa Mungu anapoangalia moyo na ukishajua hivyo, wala usifanye kwa hofu. Kama haipo haipo, huhitaji kuogopa. Usifanye kwa kulazimishwa. Usifanye kwa kutaka kuona kwamba ngoja nifanye kama mbona fulani amefanya, ukajisikia vibaya, mbona mimi siwezi kufanya kama fulani. Sasa fulani si amebarikiwa zaidi, kwani lazima ufanye kama yeye? Haleluya. Hey, mbona mimi nimeshindwa? We fanya kwa moyo. Humhongi Mungu na umwambie Mungu asante. Kwa hiyo toa kwa imani, moyo wa shukurani, moyo wa kumheshimu Mungu, upendo, kuonyesha ukarimu wako kwa Mungu. Mungu anaangalia kikapu. Lakini kabla ya kikapu, ule moyo ameshauona. Kwa hiyo kabla kuona senti mbili, aishaona moyo wa yule mama. Tena kashajua status yake. Anasema huyu ameweka kila kitu. Hana, inawezekana hata jioni ajue atakula nini. Alafu Mungu ni wa ajabu. Anamwangalia tu. Na Mungu kwenye neno lake anasema maskini wapo tu. Wapo tu na hawataka waishe. Wapo tu, yani by default wapo. Lakini saa nyingine Mungu anaweka ili baadaye utukufu wake utakapoonekana mtu awe na sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Pointi nyingine ambayo natamani niiseme. Wewe unakuja na sadaka ya mavuno ili yeye awe ni sehemu ya kila mara kwenye kufanikiwa kwako, awe ni wa kwanza kwenye kufanikiwa kwako. Hii point kama inajirudia, lakini natamani tusome ile Wakorintho wa kwanza 16. Ni kama inajirudia, lakini unaweka utaratibu wa kumtolea Mungu ili yeye aendelee kuwa wa kwanza kwako. Wakorintho ile wa kwanza 16, nitasoma mstari ule wa pili kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 16:2. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nilichokichukua hapa ni kwamba hawa watu walikaa wakafanya utaratibu siku ya kwanza ya juma. Kwa sisi tungesema siku ya Jumapili weka akiba. Siku ya kwanza ya juma, Jumapili weka akiba, ili nitakapokuja michango isifanyike sana. Haleluya. Sisi tumeweka utaratibu wa mavuno kwamba jamani, tuanze kijumuiya, tufanye kijumuiya. Yaani ni utaratibu tunajipangia. Kwa hiyo unaweka utaratibu saa nyingine ili kujipa tu adabu fulani hivi, kujipa tu discipline fulani kwamba kila wiki nitaweka kaakiba ili michango isije ikawa mingi. Okay, sisi tunasema mavuno tunatamani sio kila wiki. Okay, tukiweza kila wiki, kila siku ya jumuiya ukiweza sawa. Lakini hata kama sio kila siku ya jumuiya, lakini kama umeshaweza kuwa na utaratibu kako kwamba nitagawa kidogo kijumuiya, kwenye jumuiya nitapeleka kidogo, nitapeleka kidogo, nitapeleka kidogo. Ikifika mwisho wa mwaka mavuno Mungu alionipa nimeshaiweka vizuri, Mungu atakukumbuka. Haleluya. Mungu atakukumbuka tu. Atakumbuka huo moyo uliowekea utaratibu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kabisa Mungu anachoangalia ni moyo. Na Rumi 12:1 anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Yaani wewe unapokuja kwenye ibada, moyo wako uende na Mungu. Sasa unaenda na sadaka kuonyesha shukrani kwa Mungu. Kuna maswali nimeyaweka hapa ambayo unaweza ukajiuliza. Maswali haya nimejaribu kuweka tu ili ujitafakarishe vizuri, ya kutafakarishe kwamba wewe kwenye maisha jiulize, Mungu amenipa nini? Wewe jiulize tu, Mungu amenipa nini? Yaani unaangalia tu hivi kwenye maisha yangu Mungu amenipa nini? Tunazungumza mavuno ndiyo, tunahamasisha mavuno ndiyo. Wewe jiulize, Mungu kanipa nini?
Nimepanda nini na nimevuna nini? Wala wa maofisini, umepanda kwenye elimu, umesoma, umepata madigrii. Baada ya kupata madigrii umevuna nini? Mungu kakupa nini? Una mavyeti ndio, au unafanya biashara ndio, lakini kwenye ile biashara Mungu kakupa nini? Jiulize hilo swali unapojipanga kwenye mavuno. Mungu amekupa nini? Alafu ukishajua amekupa nini, jiulize, hii mali aliyonipa imefanya nini kwenye moyo wangu? Imefanya nini kwenye moyo wangu? Mungu kanipa magari. Haya magari yanafanya nini kwenye moyo wangu? Yananifanya mimi niendelee kuwa mtoto wa Mungu au yananifanya naanza kumwona Mungu hana maana? Kwa hiyo hiyo mali iliyoingia kwako huko moyoni inafanya kitu gani? Swali jingine, je, hiyo mali kama Mungu anaihitaji, Mungu anataka kuitumia hiyo mali leo hii, akisema naitaka ili imsaidie mtu mwingine, utakuwa tayari? Mungu anaitaka, utakuwa tayari? Kwa hiyo haya maswali yatakutafakarisha, yakusaidie wakati unajipanga kwenye mavuno, yatakusaidia kwa sababu lazima ujue kama Mungu ameshaweka kitu ndani yangu. Okay, amenipa nini? Kimefanya nini moyoni? Na je, niko tayari Mungu akiniambia nikitoe kwa ajili ya utumishi, nitaweza? Kuna sentence nimeiandika hapa ngumu kidogo, lakini ndio ilivyo, kwamba mali ikiwa mkononi mwako ni nzuri, ila ikihamia moyoni ni hatari. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nimeona la kuchunga hapa, na nimesema labda ndio iwe take home message, kwamba mali ikiwa mkononi, yani ninatafsiri kwamba haijakuletea madhara, hiyo ni salama, haina shida. Lakini ukishaona imekamata moyo wako, yani ukishaona moyo wako umefungika, ukisikia habari ya shukrani mbele za Mungu, ukasikia habari ya sadaka, habari ya mavuno, unaanza kupata shida, hiyo mali ishaanza kuwa tatizo kwako. Badilika, mwambie Mungu akusaidie. Na ukimwambia Mungu akusaidie, Mungu atakusaidia. Itoke huko moyoni ije kwenye mikono, isikae huko kwenye moyo, itakuharibu, itakufanya uiabudu. Lakini acha ikae mikononi, moyoni akae Yesu, umwabudu Yesu, alafu atakuongoza. Hicho kilicho mkononi utakitoaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kuondoka nalo, tukumbuke tumejifunza ile kwenye kalenda, yule mama akamwambia Yesu, hata mbwa huwa wanakula makombo. Yaani Yesu, yani hicho unachokiita makombo kwangu ni cha maana. Hebu mwambie Yesu, hiki ninachokiona kidogo kwangu ni cha maana mno. Nakuja na shukrani. Haleluya. Nakuja na shukrani. Yaani sitaki kukiweka huko moyoni, sitaki hata kulalamika kwamba oh, Mungu mbona wengine umewabariki mimi hujanibariki. Hakuna, mimi nakuja na hiki kidogo ulichonipa na kuambia Mungu asante. Na wala usiangalie watu watakusemaje. Watakusemaje? Si ndio Mungu amekupa hicho. Haleluya. Moyo unapokuwa na Mungu na mali hupata mahali pake sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe moyo wako ukikaa na Mungu, hiyo mali yako itakaa mahali salama. Itakaa salama kabisa. Na hiyo mali yako itakuwa ni baraka kwako, itakuwa ni baraka kwa kanisa. Mungu atusaidie katika kuenenda kwetu, katika mchakato wa mavuno tunaoendelea nao. Kila jumuiya ina namna yake ilivyofanya, lakini Mungu atusaidie tunapofanya tujue kabisa hatufanyi kwa ajili ya mtu, bali tunafanya kwa ajili ya Bwana. Tunamwambia Bwana asante. Israeli wanamwambia Mungu asante, tulikuwa utumwani tumerudi, sasa hivi tunakula maziwa na asali. Wanaenda na shukrani na maelezo anapewa, anaambia mwambie Mungu nakushukuru, hiki kikapu nimekuja nacho nakushukuru kwa sababu sasa nimekaa mahali salama. Na wewe Mungu alichokubariki nacho hicho hicho. Na tunaimba, ukiwa na vichache utolee Bwana, kwani vitu yako ataiongeza. Vipaji vyako haba yeye hakatai.
Kidogo kwako wewe, kwake kitazidi. Amen. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno na Mungu awabariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante. Asante kwa asubuhi nzuri, asante kwa neno la uzima, asante kwa kusema na mioyo yetu. Tumejifunza ya kwamba Mungu unawainua wanyenyekevu. Yule mama alitamani hata makombo, akasema hayo hayo makombo yananifaa, na mtoto wake akapona saa ile ile. Mungu wetu na Baba yetu, hicho kichache, hicho kidogo ulichotupa, tunakushukuru kwa sababu ndiwe uliyetupa, kinatufaa. Umetuwazia na kutupa hicho. Tusaidie tusinung'unike kwenye maisha haya, tusilalamike, tuje mbele zako kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa shukrani. Mioyo yetu ikae kwako, mioyo yetu isitawaliwe na mali, bali wewe ukatamalaki kwenye mioyo yetu. Baraka zako zionekane kwetu, na sisi tukafanyike baraka. Tusaidie mahali ambapo tumekwama. Yesu naweza. Tufungue mahali ambapo tumefungwa. Yesu naweza. Unaweza. Ufalme wako utamalaki kwetu na nyumba zetu. Malaika wako akatufungue kama walivyoenda kufungua gereza la kina Paulo na Sila, wakatoka pingu zikafunguliwa, nasi utufungue. Kila mmoja anayesikia, kila mmoja e Bwana afunguliwe, asipate shida kwenye mali uliyompa, hata kama ni kidogo kiasi gani. Mungu wewe utakibariki na vitakuwa vingi kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunajikabidhi kwako Mungu mtakatifu, uendelee nasi, neno lako likaendelee kukaa nasi siku zote za uhai wetu, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, nimekuomba na kukushukuru. Amen. Mungu awabariki.
Neno lako tulijue, tupena Roho wako, hayatakuwa ya bure, ya maneno yako. Tunamshukuru Mungu.